Awali ya yote, jambo la mwanzo, ndugu zangu Waislamu, bila kurefusha muda, tupo katika kusimuliana kisa cha Isra na Mi'raj, kwa sababu kinacholengwa katika QISSATUL MIIRAJI ni watu wapate mazingatio ya kile alichokutana nacho Mtume, ni watu wapate elimu na mafunzo, ili kila mmoja anapotoka hapa kwenda nyumbani kwake aondoke akiwa amesoma katika kisa hiki, aondoke akiwa amewaidhika katika kisa hiki. Ninakianza kisa kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakati ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo katika hijri mbele ya Al-Kaaba, hali ya kuwa ni mwenye kulala kati ya watu wawili. Mtume alikuwa amelala kati ya watu wawili, maanake jumla wanakuwa watatu pamoja naye Rasulullah. Idh atahu Jibrilu wa Mikailu, mara ghafla akamjia yeye Jibril pamoja na Mikail, na hali ya kuwa pamoja nao malaika mwingine watatu ambaye baadhi ya kauli zinasema alikuwa ni Israfil alayhi salam. Fahtamaluhu, wakambeba malaika wote watatu, wakambeba Mtume alayhi salam mpaka wakaenda naye katika kisima cha maji ya Zamzam, wakamlaza kichalichali Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akalitawalia au akamtawalia yeye Jibril alayhi salatu wassalam, yani director na kiongozi wa shughuli nzima ya kulisimamia hilo lililowaleta kutoka mbinguni kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni yeye Jibril alayhi salam. Katika mapokezi mengine ya kisa, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, iliyezuliwa sakafu ya nyumba yangu, akateremka Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam. Kilichomteremsha Jibril akampasua Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika kitobo cha shingo yake, akashuka mpaka chini ya tumbo lake. Kisha Jibril akamwambia malaika Israfil au Mikail alayhi salatu wassalam, akamwambia itini bitastin min ma'i zamzama, niletee tasa. Tasa ni chombo mfano wa beseni, niletee chombo ambacho kina ndani yake pana maji ya Zamzam, ili niutaharishe, niusafishe moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ili nikikunjue kifua chake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fastakhraja qalbahu faghasalahu thalatha marratin wa nazaa ma kana bihi min aladha. Jibril akautoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauosha na maji ya Zamzam, akauosha mara tatu, akatoa kile kilichokuwa katika moyo ambacho ni uchafu, akausafisha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtalafa ilaihi Mikailu bithalathi tasatin min ma'i Zamzam, na akazingazinga akazunguka zunguka kwake yeye Mikail na lile tasa la maji ya Zamzam, akazunguka nalo lile tasa la maji ya Zamzam. Kisha baadaye akamletea tasa jengine, chombo kingine ambacho ndani yake kimejaa hikma, kimejaa iman. Angalia namna Mtume anavyoandaliwa, angalia namna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyosafishwa. Ni tahirun badanuhu na ni tahirun qalbuhu, moyo wake uko tahara na mwili wake uko tahara.
Kikaletwa chombo cha dhahabu kilichojazwa hekima, kilichojazwa iman. Jibril akaimimina ile hekima na imani katika kifua na moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa malaahu hilman wa ilman wa yaqina, akaujaza moyo wa Mtume, akakijaza kifua cha Mtume, akakijaza upole, akakijaza elimu, akakijaza yaqin na akakijaza Uislamu. Mtume alayhi salam ni mfano katika hivyo nilivyovitaja, ni mfano katika upole, ni mfano katika elimu, ni mfano katika yaqini na Uislamu. Kisha akaufunika moyo wake, kisha akaufunika moyo wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma khatama baina katifaihi bikhatami nubuwa, Sayyiduna Jibril akapiga kati ya mabega yake muhuri wa utume, chapa ya utume katika mabega ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya maandalizi hayo, Mtume akaletewa Buraq kwa ajili ya kuianza safari ya kutoka pale Masjidul Haram kuelekea safari ya Masjidul Aqsa huko Palestina. Safari iliandaliwa kwa kuandaliwa yule Buraq, akatandikwa vizuri, akaandaliwa lijamu yake vizuri, na kisha safari ikaanza kwa ajili ya kuelekea huko Baitul Maqdis, na kisha kuelekea katika mbingu saba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alimwandalia safari kama hii. Jibril akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa upande wa kulia, na upande wa kushoto wa Mtume akiwa malaika Mikail alayhi salam. Amesema Ibn Saadi, aliyekuwa ameshika kipandio kwa ajili ya Mtume kupanda ni Sayyiduna Jibril, na aliyekuwa ameshika ile kamba kwa ajili ya kumtuliza yule Buraq ni Sayyiduna Mikail alayhi salatu wassalam. Fasaru hatta balaghu ardan dhata nakhlin, wakaenda wote watatu, Mtume akiwa na support ya malaika wawili, wakaenda mpaka wakafika kwenye ardhi yenye mitende mingi. Jibril akamwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, hebu teremka uswali hapa katika ardhi hii, shuka uswali. Fafaala thumma rakiba, Mtume akateremka akatekeleza aliloambiwa na mwalimu wake Jibril, kisha akapanda tena juu ya Buraq. Safari ikaendelea akiwa juu ya mnyama. Sayyiduna Jibril alayhi salam akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadri aina sallaita, hivi unajua umeswali wapi wewe Muhammad? Unajua uliposwali? Mtume alayhi salam, kwa kuwa ndio ilikuwa safari yake ya mara ya kwanza, hakuwa anajua maeneo mengi, akamwambia la, hapana, sijui niliposwali. Jibril akamwambia, sallaita bitaibata wa ilaiha almuhajara, umeswali Taiba wewe, umeswali Taibatul Madina, na hapo Taiba ndipo utakapohamia, hapo Taiba ndipo utakapohamia. Ndugu zangu, safari ya Mtume na Jibril pamoja na Mikail ikaendelea kidogo, ile spidi na kasi ya safari ikaongezeka kidogo. Buraq akawa anampeleka Mtume kwa mwendo wa haraka. Miongoni mwa sifa za yule Buraq alikuwa yadhau hafirahu inda muntaha tarafihi, alikuwa akiweka kwato zake pale linapoishia kuona jicho lake. Kama atatazama hivi macho yake yakaishia Kariakoo, ndio hatua inaenda kukomea Kariakoo. Ni miongoni mwa sifa za mnyama huyu. Kwa hivyo safari ikaendelea, wakafika njiani, Jibril akamwambia Mtume kama alivyomwambia awali, inzil fasalli hahuna, teremka uswali hapa. Mtume kama unavyojua hajui kitu, na Jibril ndo mwalimu wake tangu mwanzo wa wahyi unateremka, akamsikiliza mwalimu wake. Na hapa ndugu zangu Waislamu, Na ndugu zangu wanafunzi, hii ni irshad, ni mwongozo kwetu wanafunzi kuwasikiliza walimu zetu na mashekhe zetu kwa lolote wanalotuambia, kwa lolote wanalotuamrisha. Sijawahi kusikia mwalimu akamuamrisha mwanafunzi jambo baya. Kwa hivyo moja kwa moja lazima lolote atakalokuamrisha mwalimu wako liwe ni zuri, lina kheri na lina faida na wewe. Kwa hivyo Mtume akashuka akaswali kama alivyoambiwa, akarudi katika mnyama, akapanda, safari ikaendelea. Akamuuliza tena swali, atadri aina sallaita, hivi wajua umeswali wapi wewe? Mtume akasema hapana, sijui. Sayyiduna Jibril akamwambia sallaita bimadyana inda shajarati Musa, umeswali Madiana wewe mbele ya mti wa Musa alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, safari ikaendelea mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakafika Turi Saina, na hapo pia akaambiwa ashuke aswali, akafanya hivyo. Akaulizwa tena, unajua uliposwali? Akasema hapana, sijui. Jibril akamwambia sallaita bituri Saina haithu kallama Allahu Musa, umeswali Turi Saina, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alimzungumzisha Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Kisha wakafika katika ardhi fulani, fabadat lahu qusuru Sham, yakaanza kumdhihirikia yeye majumba ya Sham kwa mbali, akaanza kuona mji wa Sham. Lakini kabla hawajaingia mjini Sham, Jibril akamwambia shuka uswali hapa. Mtume akateremka akaswali pale, kisha safari ikaendelea. Katikati ya safari Jibril akamuuliza tena, unajua uliposwali? Mtume akasema la, hapana, sijui. Jibril akamwambia sallaita bibaiti lahmin haithu wulida Isa alayhi salatu wassalam, umeswali sehemu inayoitwa Baitu Lahm, sehemu alozaliwa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam. Wa bainama huwa yasiru ala alburaq idh raha ifritan min aljinni yatlubuhu bishu'latin min nari kullama iltafata raahu. Wakati safari ilipokuwa ikiendelea, mara ghafla Mtume akamuona ifrit muovu katika majini. Kila Mtume alipokuwa akigeuka nyuma alimuona yule ifrit, yule jini muovu akimfuata. Kila akigeuka nyuma anamuona anamfuata. Hilo Sayyiduna Jibril akaliona, akamwambia ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi. Ambia, e Muhammad, si nikufundishe maneno hivi, nikufundishe maneno ambayo utayasema, na pindi utakapoyasema maneno hayo kile kizinga chake cha moto kitazima na ataanguka kifudifudi. Ndugu zangu, maneno hayo tuyachukueni, tuyahifadhini, kwa sababu ni kinga katika kinga za kutukinga na mashaitani wabaya na waovu. Kwa hivyo katika kisa hiki kila utakachokisikia kwako wewe ni funzo, lazima ukishike ili kikushike na wewe. Sayyiduna Jibril akamwambia, ya Rasulullah, qul, sema a'udhu biwajhi llah. Haya ndio maneno aliyomfundisha yalofanya yule ifrit, yule jini muovu akaanguka kifudifudi na kile kizinga chake cha moto kikazima. Akamwambia qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma yakhruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani llaili wan nahar wa min tawariqi llaili wan nahar illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman fankabba fihi wa tafiat shu'latuhu. Alipomaliza kuyatamka maneno haya Mtume, Yule ifrit akaanguka kifudifudi na kile kizinga chake cha moto kikazima. Na hivi ndivyo namna ya kumzima shaitani. Ni katika adhiya za kumzima shaitani pale anapotaka kukusogelea na kukudhuru. Wakaenda, safari ikaendelea, Jibril pamoja na mtume pamoja na malaika Mikail, mpaka wakawafikia watu ambao walikuwa wanalima katika siku moja na wanavuna katika siku moja. Sisi leo tukilima mazao yetu lazima tusubirie miezi mitatu minne ndio tuvune, lakini likamshangaza mtume jambo hili, kawakuta watu wanalima siku moja na wanavuna siku moja. Kullama hasadu adat ada kama kan, kila walipokuwa wakivuna mazao yale yale mazao yanarudi vile vile kama hajavunwa, kama ilivyokuwa wanavuna yakisha yanarudi tena. Mtume alayhi salamu lile lilimshangaza, akamuuliza mwalimu wake, ma hadha ya Jibril, hiki ni nini ewe Jibril? Jibril akamwambia, haulai lmujahiduna fi sabilillah tudhaafu lahum alhasanatu bi 700 dhifin wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu. Jibril akamwambia hawa ni wenye kupigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, linazidishwa kwao jema moja kwa ziada ya malipo 700, na chochote wanachokitoa basi Allah subhanahu wa ta'ala anakifanyia badali, kila watakachokitoa anakitengenezea badali. Na mtume akapata harufu nzuri, wawajada rihan tayyiba, akapata kusikia, akanusa harufu nzuri, ikamvutia ile harufu, akataka kujua harufu hii yatoka wapi. Akamuuliza mwalimu wake, ma hadhihi raiha, ni harufu gani hii ewe Jibril? Jibril akamwambia, hii ni harufu ya msusi wa binti wa Firaun. Siku moja alipokuwa akimsuka binti wa Firaun, wakati anatana nywele anaziandaa kwa ajili ya kuzisuka, kile kitana kikamdondoka yule msusi. Kilipomdondoka kitana kile, yakamtoka maneno bismillah taisa Firaun. Akawa anaokota kile kitana huku asema bismillah taisa Firaun, bismillah amepata hasara Firaun. Yule binti wa Firaun akashtuka, baba yangu amepata hasara. Akamuuliza yule mwanamke, yule msusi wake, awalaki rabbun ghairu abi, ambia unaye Mungu mwingine wewe asiyekuwa baba yangu? Mbona wamtaja Mungu mwingine? Itakiwa useme bismi Firaun, itakiwa useme hivyo. Lakini cha ajabu umesema bismillah, unaye Mungu mwingine asiokuwa Firaun, asiokuwa babangu? Akamwambia naam, ndiyo, ninaye Mungu mwingine mimi ambaye si baba yako. Yule binti wa Firaun akamwambia, afa ukhbiru bidhalika abi, nimwambie baba yangu hilo kwamba wewe unaye Mungu mwingine ambaye si yeye? Akamwambia naam, mwambie. Ingelikuwa mimi na wewe tungekataa imani zetu. Twajua ujeuri wa Firaun, twajua adhabu za Firaun kwa kila alioenda kinyume naye, lakini akamwambia mwambie. Yule binti akamwambia baba yake. Firaun alipoambiwa habari hizo, akatuma watu wamuite yule msusi. Akaitwa mbele ya Firaun. Firaun anamuuliza, awalaki rabbun ghairi, wewe unaye Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Asema naam, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah. Anatangaza iman mbele ya aliyejiita Mungu, mbele ya mtu ambaye anajua kabisa kwamba kwa kudhihirisha imani yangu hii kinachofuata ni adhabu ama kifo. Lakini asema rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwanamke alikuwa na mume na watoto wawili. Firaun akatuma wajumbe wakawaite mumewe na watoto wake.
Watoto ni wadogo, hawawezi kuulizwa chochote. Wakakusanywa yeye na mume wake. Firaun akawa anawabembeleza na kuwataka waachane na hiyo imani na hiyo dini, waachane nayo, warudi katika kuamini kwamba Firaun ndo Mungu, Firaun ndo kila kitu katika nchi ile na katika dunia. Wakakataa wote wawili, faabaya, wakakataa kuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakataa kuacha imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akawatisha, akawaambia inni qatilukuma, mimi nitawaua. Ingelikuwa mimi na wewe twatishwa tutauawa, tungefanya nini? Tungemkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama waumini wa kweli waliokuwa wanajua kifo ni chepesi kuliko kumkataa Allah. Yule mwanamke baada ya kusikia atauawa, sikiza maneno aliyotoa, akamwambia ihsanan minka ilaina, takuomba tufanyie ihsan, taiomba ihsani yako hivi sasa utufanyie sisi. In qataltana an taj'alana fi baitin wahidin fatadfinana fihi jamia. Ihsani aliyoiomba sio kuachwa, sio kuomba msamaha kwamba nisamehe nitajirekebisha. Ambia naomba ukituua utukusanye pamoja, utuweke katika nyumba moja, utuzike kwa pamoja. Yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utuweke katika sehemu moja, utuzike kwa pamoja. Hilo halikuwa gumu kwa Firaun, akalikubali. Kaambia hilo na haki nalo, hakuna shida. Tizama namna alivyowaua. Akaagiza sufuria kubwa, likapashwa moto sufuria lile, ndani likawekwa mafuta, likawekwa katika moto sufuria lile. Kisha akaamrisha aanze kutupiwa mtu mmoja mmoja katika sufuria lile. Akaanza kutupwa mmoja mmoja, katupwa mume, katupwa mtoto pengine mwingine, mpaka wakafika kwa mtoto mdogo zaidi. Yule mtoto mdogo akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, qa'i wala tataqaasi fa innaki ala alhaq. Mtoto mdogo ambaye hakufikia kuanza kuzungumza, lakini akamwambia mama yake kwa msisitizo, mama yangu ingia na wala usirudi nyuma, hakika wewe upo katika haki. Unakufa kifo kibaya, kifo kigumu, lakini unakufa katika haki. Akatupwa mwanamke yule na watoto wake wote. Mpokezi wa kisa kwa hapa anatuambia walozungumza katika umri mdogo ambao sio umri wa kuzungumza, miezi mitatu minne mingapi, sio umri kikawaida, kiada, sio umri wa kuzungumza. Walozungumza katika umri huo ni wanne. Wa kwanza ni huyu mtoto alozungumza kumpa ujasiri mama yake kukubaliana na matokeo ya imani. Na haya ndio matokeo ya imani. Lazima ukiwa na iman kisha imani yako ikawa ni madhubuti, haya yatakukuta. Wa kwanza ni huyu, wa pili ni shahidi Yusuf, yule kijana alomtolea ushahidi Yusuf katika lile tukio la Yusuf na Zulaikha, mke wa waziri au mke wa gavana wa nchi. Watatu ni sahib Juraij, yule mtoto aliyeitetea heshima ya Juraij ambayo kwamba ilikuwa inaenda kubomoka. Tungelikuwa na muda tungetaja visa vya hawa watoto walizungumza vipi. Heshima ya Juraij ilikuwa inaenda kubomoka kwa kusingiziwa zinaa na mwanamke aliokuwa ni baghaya katika mji. Akazungumza mtoto kuokoa heshima ile. Lakini wanne ni Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, mtume wetu Isa alayhi salatu wassalam, ambaye naye alizungumza kutetea heshima ya mamake. Katika watoto wanne hawa waliozungumza wadogo, mmoja peke yake ndo alizungumza kumpa ujasiri mamake, lakini watatu wote walitetea heshima za watu. Alozungumza katika tukio la Yusuf alitetea heshima ya Yusuf. Alozungumza katika tukio la Juraij alitetea heshima ya Juraij isije kabomoka. Na alozungumza katika tukio la Maryam ambaye ni Isa alayhi salam alikuwa ni alitetea heshima ya mamake isije kazungu ikaharibika. Mwanzo iliharibika, akatukanwa, akaambiwa maneno machafu. Baada ya Isa kuzungumza yote yakavunjika, heshima ikarudi.
Ndugu zangu Waislamu, tunajaribu kufupisha kwa sababu ya muda. Safari ikaendelea ya Mtume alayhi salam pamoja na wale malaika, wakawafikia watu ambao turdakhu ruusuhum, vinapondwa pondwa vichwa vyao. Mtume akakuta tukio la ajabu la kutisha, kakuta watu vichwa vinapondwa pondwa, kullama rudhikhat adat kama kanat, kila vinapopondwa vichwa hivyo vinarudi kama vilivyokuwa. Wala yafturu anhum min dhalika shay, na wala hakipungui chochote katika kupondwa. Kinapondwa kinarudi vile vile, hakuna kilichopungua kwenye kichwa hicho. Anapondwa kinarudi, lengo adhabu ipatikane kwa watu wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam likamshangaza, akamuuliza mwalimu wake, ya Jibril, man haula, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Akasema Sayyiduna Jibril, haula alladhina tatathaqalu ru'usuhum ani salati almaktuba. Ayukum, ndugu zangu, majibu ya Jibril asema hawa ni watu ambao vichwa vyao vinakuwa vizito kuhusiana na swala za faradhi, ni wazito kuswali hawa, ndo wanapondwa pondwa vichwa vyao kwa sababu hawakuwa wakisali. Ndugu zangu, matari kuswala, turudini katika njia ya kufanya ibada. Tuswalini ndugu zangu, kwa sababu hii mifano anayoonyeshwa Mtume ndio adhabu tutakazoadhibiwa kwa makosa haya ambayo anaambiwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ikaendelea, akakuta watu ambao mbele yao pana viraka na nyuma yao pana viraka. Watu wale wanakula nyasi, wanakula majani kama wanavyokula ngamia na mbuzi, lakini pia wanakula miba, wanakula makaa ya moto wa Jahannam, wanakula mawe ya moto wa Jahannam. Hivi ndivyo vyakula wanavyokula watu hao. Hilo nalo likawa ni la ajabu kwa Mtume, akamuuliza mwalimu, man haula, hawa ni wakina nani? Ni watu gani hawa? Sayyiduna Jibril akamwambia Mtume alayhi salam, haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim wama dhalamahumullahu shay'a. Asema hawa ni watu ambao hawatekelezi zaka ya mali zao, hawatoi zaka ya mali zao, lakini pia Mwenyezi Mungu hajawadhulumu, bado aliwapa, bado aliwaruzuku, wao hawatoi zaka ya mali zao. Tizama namna wanavyoadhibiwa watu kama hao. Kwa hiyo hivyo, wale ambao kwamba wanamiliki mali, wale ambao kwamba Allah amewajalia wana mali, wahakikishe ibada hii ya kutoa zaka wanaitekeleza na wanaisimamia ipasavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ikaendelea mbele kidogo, akawakuta watu ambao mbele yao pana nyama, nyama iloiva nzuri na nyama ambayo kwamba ni mbichi. Wale watu, jambo la ajabu, wakawa wanakula nyama iliyokuwa mbichi, wanaacha nyama iliyokuwa imeiva. Hili jambo likamshangaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza mwalimu wake, man haulai ya Jibril, ni watu gani hawa ewe Jibril? Jibril akamwambia, hadha arrajulu min ummatika takunu indahu almar'atu alhalalu at-tayyiba fayati imra'atan khabithatan fayabitu indaha hatta yusbiha walmar'atu taqumu min 'indi zawjiha halalan tayyiba fata'ti rajulan khabithan fatabitu ma'ahu hatta tusbiha. Asema hawa watu hawa, huyu ni mwanaume katika umma wako we Muhammad, huyu ni mwanaume ambaye atakuwa na mke wake mzuri wa halali, atamuacha mke wake mzuri wa halali, Atakwenda kwa mwanamke mbaya, mchafu, muovu, atalala kwake mpaka asubuhi. Na huyu mwingine ni mwanamke ambaye anaye mume wake wa halali mzuri, atamuacha mume wake wa halali mzuri, atakwenda kwa mwanamume mchafu muovu, atalala naye mpaka asubuhi. Hadha ma yaqau fi zamanina, haya ndiyo mambo yanayotokea katika wakati wetu huu tuliokuwa nao. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, safari hii ni safari ndefu na mafunzo katika safari ya Isra ni mengi. Laula al-itala, lau sikuogopea kurefusha muda, basi tungezitaja fawaid zote, tungetaja mafunzo na mazingatio yote. Tutosheke na hiki kiasi cha ambayo kwamba tumejifunza katika safari ya Isra. Kwa wakati huu inshallah nimwachie MC amlete mzungumzaji wa pili kwa ajili ya kuianza safari ya Mi'raj. Mpaka hapa tutafunga safari ya Isra kwa ajili ya kupisha safari ya Mi'raj kimukhtasar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.